Chuma kinaanza, mwalimu huyu anawanyang'anya wanafunzi simu, na kisha mwalimu huyu anaanza kuangalia kile ambacho wanafunzi hawa walikuwa wanakiangalia darasani kwenye simu hii, na mwalimu huyu akabaki ameganda tu baada ya kuona hiki ambacho wanafunzi hawa walikuwa wanakiangalia kwenye simu. Na mwalimu huyu anawafokea sana wanafunzi hawa kwa kusema kwamba wanaangalia vitu vya kijinga na tena wanaangalia ni upuuzi mtupu. Na mwanafunzi mmoja hapa anasema kwamba eti walikuwa wanaangalia ni uwasilishaji. Na mwalimu huyu anazidi kuwafokea wanafunzi kwa kusema kwamba basi wote ni vichaa kwenye darasa, kwa kusema kwamba eti wanafunzi wote kwenye darasa wametawaliwa na nguvu ya kishetani. Na mwalimu huyu anasema kwamba aliwaambia wanafunzi hawa wamtengenezee video kwa mtazamo wao kuhusu uzazi, na anasema lakini wanafunzi hawa wamekuja na video hii ambayo ina mambo ya ajabu. Na mwalimu huyu anasema kwamba ni vipi upuzi wenu huu mnaotazama unaingiliana na uzazi? Na mwanafunzi huyu anasema kwamba mwalimu Debra, ndo kwanza bado hujamaliza kuangalia, ndio kwanza tulikuwa tunaingia sehemu ya uzazi. Na mwalimu huyu Debra akabaki anashangaa tu hapa. Na utofauti uliopo hapa ni kwamba wote ni wanawake badala ya mwanamke na mwanaume. Lakini mwalimu huyu Debra akachekwa sana na wanafunzi darasani. Mwalimu Debra akawarudishia simu yao na kisha akatoka pale darasani. Mwalimu Debra anaonekana anatembea kwa haraka sana na tena anaonekana akiwa na hasira mno. Mara ghafla anapishana na Madam Chineke, na Madam Chineke anamuuliza Debra, mbona unatembea haraka sana, ni wapi anawahi? Na Madam Debra anasema kwamba anaenda kwenye ofisi ya principal kuripoti. Na Chineke anamuuliza unaenda kufanya nini, labda sijakusikia vizuri. Na Debra akarudia tena kusema kwamba anaenda kwenye ofisi ya principal kuripoti. Na Madam Chineke anasema kwamba umetoka kwenye darasa la XX2. Madam Debra akauliza XX2 unamaanisha kitu gani? Na huku anasema kwamba hilo jina wangelibadilisha tu lile darasa na kusema kwamba wangelifanya kwa darasa la namba 10 za Kirumi. Na Madam Debra anasema kwamba wale wapumbavu niliwapa assignment ya kunitengenezea video inayohusu uzazi kwa mtazamo wao. Madam Chineke akawa anacheka tu hapa. Madam Chineke akasema kwamba nawajua vizuri sana wale wanafunzi, na akasema wana uwezo wa kufanya kitu chochote kile bila aibu. Na Debra anasema kwamba hawatakiwi kuwa na uhuru huo wa kufanya kile kitu, wale bado ni wanafunzi tu. Karibu kusikiza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Brian DSM, mtoto wa Simba ni Simba. In case ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, hakikisha umesubscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata mizigo yote ambayo unakuwa naiweka hapa. Okay, sawa, ngoja tuanze. Ni asubuhi na mapema, Madam Debra leo hii amewagawa wanafunzi kwenye magrupu tofauti tofauti kwa ajili ya kujisomea. Na Madam Debra akamuuliza mwanafunzi mmoja hapa kwamba kwa nini ajiunge na wenzake, na kila ambapo mwanafunzi huyu alitaka kujiunga kwenye haya magrupu ya wenzake wakawa wanamkataa. Yaani kila kundi lilopo hapa linamkataa mjomba. Huyu mwamba anaitwa Norman, na bibi huyu akamwambia Norman, unaonaje ukitengeneza grupu lako wewe mwenyewe? Darasa hili ni kumcheka tu mzee baba na kuona kama jielewi vile. Baadaye kabisa wanafunzi wote baada ya kutawanyika, mwanafunzi huyu anaonekana kurudi darasani na mwanafunzi huyu amesahau kibegi chake. Ile anaondoka tu akamuuliza mwanafunzi mmoja hapa anaitwa Steph, lakini mwanafunzi huyu anamjibu bibie huyu kama yeye anafanya nini hapa, kwa maana yeye ndo alikuwa wa kwanza kuondoka. Bibie huyu anasema kwamba alikisahau kibegi chake cha makeup na ndio maana amekirudia, na akawa anamlazimisha Steph eti aondoke, lakini Steph anagoma, anasema kwamba yeye haondoki. Na bibi huyu akamuuliza Steph, ama umechanganyikiwa? Fanya unyanyuke na kisha tuondoke nyumbani. Mara anatokea mwanafunzi mwenzake chini ya Steph na kumwambia bibi huyu eti afate biashara zake, yaliyopo hapa wala yamuhusu, hivyo atulize koma lake na kisha aondoke hapa. Na bibi huyu akaangalia kwa dharau sana na kisha akasema kwamba mmeshindwa hata kuchukua chumba. Hivyo bibi Steph na mwenzake wakaendelea na mambo yao. Na siku inayofuata Madam Chineke alikuja na huyu mwanafunzi mpya kabisa darasani, na kisha madam akamtambulisha mwanafunzi huyu na kusema kwamba huyu ni mwanafunzi mpya anaitwa Orade, na kisha akasema kwamba naomba mpokee vizuri. Kila mwanafunzi hapa wa kike akawa anamshobokea sana ubisho aliyekuja leo hapa darasani, na madam akasema kwamba jisikie uko huru, hawa ni wanafunzi wenzako. Na kisha madamu huyu akasepa zake. Sasa mjomba akavua miwani yake na mademu wote waliopo darasani wakaanza kujipendekeza kwa mwamba. Sasa huyu mjomba Olade baada ya kuiangalia darasa akamuona huyu mzee baba.
Hapa amekaa peke yake. Sasa Norman akamuoneshea Olade ishara kama aje kae naye hapa kwenye kiti. Sasa Olade akamsogelea Norman, hivyo wajomba wakakaa pamoja na kisha wakasalimiana. Wanafunzi wengine baada ya kuona hivyo ni kusonya tu hapa darasani. Na muda wa kutoka unapofika, Norman anamuuliza Olade, inakuwaje umechagua kukaa na mimi kati ya wanafunzi wote pale darasani? Na mjomba akasema kwamba sisi wote tuko sawa, na nilipoingia tu darasani nikaona kuna shida ipo na nikagundua kama wewe ndio mchizi wangu. Na Norman akasema kwamba basi mimi nafurahi sana na mimi pia natakiwa nianze kuvaa kifashion kama wewe. Lakini mjomba anasema kwamba eti ona nilivyo mimi na miwani yangu inanifanya nionekane kama mzee. Na anasema kwamba kila mtu darasani anamdharau sana na anashindwa kupata hata mchumba. Na mjomba anasema kwamba Olade, na miaka 20 lakini sijawahi kufanya hata mapenzi, na darasani hakuna hata msichana yoyote yule anayejaribu kuongea na mimi, wote wananikataa. Yaani hata Beatrice mwanafunzi mbaya zaidi darasani naye eti anakataa kuongea na mimi. Basi huyu mwamba Olade yeye akawa anacheka tu hapa, na Olade akamwambia mjomba anaenda kumbadilisha na kumfanya kuwa mtu wa tofauti kuanzia leo. Na mwamba anasema kwamba itamgharimu kidogo kumbadilisha. Na mjomba baada ya kusikia hivyo akafurahi mno na akasema kwamba yuko tayari kubadilishwa muda wowote ule kuanzia sasa. Sasa Norman akaanza kufikiria akiwa anaingia darasani akiwa na muonekano tofauti kabisa kama rafiki yake. Hivyo mademu wote darasani wakamsogelea na kuanza kumshikashika, na kumbe mwamba hapa ana imagine, yani baada ya kubadilishwa kwenye muonekano itakuwaje. Lakini mwamba bado akaendelea kumkazia mjomba kama kubadilishwa itamgharimu kiasi kidogo cha pesa, na mwamba akasema kwamba yeye yuko tayari kulipia kiasi chochote kile cha msingi awe kama rafiki yake. Na mwamba akasema pesa yote ambayo Olade anahitaji atamlipa. Na mjomba akamuuliza una uhakika kama utaweza kunilipa? Na mwamba akasema mimi nitakulipa kiasi chochote kile cha pesa. Olade akajifikiria na akasema kwamba basi utanilipa kiasi cha 100,000. Na mzee baba akasema kwamba 100,000 ni pesa chache sana hizo kumbadilisha mtu. Sasa huyu mwamba Norman kwao ni matajiri mno, yani pesa sio shida zao kabisa. Na Olade baada ya kusikia hivyo akasema kwamba basi nitakubadilisha kwa 500,000. Na Norman akasema kwamba hata ingekuwa 1,000,000 mimi nitakulipa. Mjomba akamuuliza una uhakika? Na mwamba Norman akasema ndiyo. Hivyo wakagonga na kisha wakakumbatiana. Upande wa pili tunamwona huyu mwanafunzi anaitwa Ivy, na hapa yupo anamsubiri Madam Chineke. Ile madam anapita, Ivy akamsimamisha na madam akasimama. Mwanafunzi huyu akaanza kumsifia mwalimu wake eti amependeza sana kwenye hii nguo, na madam akajiangalia na kisha akasema asante Ivy. Na Ivy akamwambia mwalimu wake hata hivyo nimekuletea zawadi. Madam akaipokea na kisha akasema asante sana. Na Ivy akamwambia madam, nilikuwa nafikiria kama tuna uwezo wa kutoka pamoja kipindi cha weekend au tukitawanyika shuleni. Na Madam Chineke akaanza kujisemea moyoni, hii ndio nafasi nzuri kabisa ya kujiweka karibu na wanafunzi hawa kishua, haswa huyu huyu, yani nitaganda naye. Na baada ya kujifikiria akasema ni sawa. Hivyo Ivy akafurahi sana. Na Ivy akamuuliza Madam Chineke, je, naweza kupata kumbato? Na Madam Chineke akasema hakuna shida. Hivyo wajomba wakakumbatiana. Na siku ya leo inapofika, Olade akiwa anatembea hapa shuleni anamuona bibi huyu anaitwa Delphine, na bibi huyu amekaa kwa huzuni sana. Na mwamba akamuuliza, mrembo, shida nini? Na bibi huyu akasema kwamba tafadhali acha shobo, naomba niache peke yangu. Na mjomba akasema kwamba nitawezaje kukuacha na wakati unalia? Na bibi huyu akawa anajilalamisha sana kwa kusema kwamba kwa nini wazazi wako hivi. Na bibi huyu akaongeza kwa kusema baba yake eti ni mbaya sana kuliko wazazi wote hapa duniani, na akasema anamchukia sana baba yake. Na mwamba baada ya kusikia hivyo ikabidi akae na akasema kwamba naelewa maumivu ambayo wazazi wetu hutupatia, na anasema kwamba natamani kuna sehemu kungekuwa kuna soko la mababa. Na mwamba akasema eti angekuwa ameshamuuza baba yake kitambo sana. Basi bibi huyu Delphine baada ya kusikia hivyo akaanza kucheka, na mwamba akasema nimefurahi sana kuona nimeweza kukuchekesha. Na bibi huyu akasema asante. Hivyo wakanyanyuka na kisha wajomba wakakumbatiana, na baada ya hapo kila mtu akajikataa kivyake. Na baadaye muda wa kutawanyika kwenda nyumbani ulipofika, Olade akamuuliza Norman, uko tayari kwa hili? Na mjomba akasema nimelisubiria hili maisha yangu yote. Hivyo wamba wakanyanyuka na kuondoka pale darasani. Wamba wanaonekana wamefika nyumbani kwa kina Norman. Olade akamuuliza Norman, kwa hiyo ndio unakaa hapa? Na mjomba akasema ndiyo. Na mwamba akasema kwamba hapa kwenye huu mjengo anakaa na baba yake tu, kwa maana mama yake alifariki toka mwaka jana. Hivyo wamba wakaingia ndani.
Baada ya muda kidogo, Olad anaonekana anamfundisha Norman jinsi ya kutembea kibisho. Hivyo Norman akawa anamuigizia Olad. Hivyo mjomba alikuwa akikosea akawa mpaka anapigwa, na mwamba akamwambia kwamba njoo tuanze upya, na akasema kwamba weka mikono yako kama mimi nilivyoweka, na mwamba akaanza kumwelekeza namna ya kutembea. Olad akigeuka, Norman naye anageuka, na mjomba akishika na mwamba naye anajishika. Hivyo mwamba akawa anamfundisha mambo mengi sana ili mwamba aje awapagawishe madem darasani. Siku hii ya leo huku shuleni, Delphine anaonekana akimkimbilia Olade, na bibi huyu akamwambia mjomba, otea nafikiria kitu gani? Mjomba akamsogelea bibi huyo na kisha akamshika kidevu, na mwamba akasema kwamba nahisi unafikiria kama nataka kupiga busu, na bibi huyu akasema kwamba je, unataka kufanya hivyo? Na mwamba akauliza kwani nimepatia kile ambacho ulikuwa unakifikiria? Bibie akasema kwamba ndiyo, na mwamba akawa anataka kumpiga kisi bibie, na kabla mjomba hajampiga busu bibie huyu anatokea mwamba mmoja hapa. Huyu mjomba ni boyfriend wa huyu bibie Delphine. Huyu mwamba anaitwa Westi, na mjomba akawa anauliza ni kitu gani hapa kinaendelea wewe na girlfriend wangu? Mwamba akawa anamchimba sana mikwala huyu mzee baba na kumwambia kwamba wewe ni mgeni, kuna vitu viwili tu hapa shuleni unatakiwa uvizingatie na kukaa navyo mbali sana. Akamwambia kwamba cha kwanza kaa mbali kabisa na Norman, na cha pili ni Delphine. Kisha West akasepa na demu wake. Olad akamnyoshea kidole cha kati mzee baba, na baada ya hapo mjomba akasepa zake. Sasa baadaye darasani kila mtu akawa anaelezea alichokifanya kipindi cha weekend. Sasa kuna huyu mwanafunzi alielezea vizuri sana kitu ambacho amekifanya kipindi cha weekend, na mwalimu huyu akafurahi sana na akasema hiyo imekaa poa mno, na kusema kwamba mpigieni makofi. Hivyo darasa hili likampigia sana makofi bibi huyu, na madam akamwambia mwanafunzi unaweza kwenda kukaa, na kabibia haka akasema kwamba asante madam. Hivyo kakajichenga kwenda kukaa, na madam akauliza ni nani anayefuata. Hivyo Ivy akanyosha mkono na bibi huyu akanyanyuka moja kwa moja kwenda hapa mbele kuelezea alichokifanya weekend hii, na madam akamwambia haya, tuambie weekend yako ulifanya nini? Kabibia haka ka Ivy kwa mashauzi kabisa kakaanza kutusimulia weekend hii nini kalifanya. Sasa ngoja hapa nijaribu kuiga sauti yake namna kalivyokuwa kanasimulia. Mambo zenu wote, jina langu naitwa Ivy na mimi kwa taarifa yenu ndio malkia wa Pinki, na hivi ndivyo nilivyo. Ngoja niwasimulie weekend yangu ilikuwaje. BFF wangu na mimi tulifanya mapenzi beach. Darasa zima hapa likawa ni miguno tu. Mwalimu anauliza, hivi wewe ni Tahila, mlifanya mapenzi wapi? Mapenzi beach mwalimu. Mwalimu huyu akamshika mkono na kumtoa humu darasani. Mwalimu huyu anaonekana na kumtoa nje kabisa mpaka huku nje ya darasa. Mwalimu, unaniumiza, tafadhali niache nielezee. Uelezee kitu gani? Na muda huo huo Madam Chineke akawa anafika hapa na kuuliza ni nini ambacho kinaendelea. Hivi unaweza kuamini nimewaruhusu hapa wanafunzi waniambie kipindi cha weekend wamespendi vipi? Huyu mpuza ananiambia amefanya mapenzi beach na BFF wake. Hivyo Madam Chineke akawa anacheka tu hapa, na huku naye Bibi Ivy naye akawa anacheka tu. Ni kipi kinachokuchekesha Mrs. Debla? Mapenzi kwenye beach ni kinywaji, ni waini. Ni waini? Baadaye Norman wanaonekana kuwa na Olade na Mwamba anasema kwamba pale nitakapokuwa nimemaliza kudesign, utakavyoingia darasani mademu wote watakurukia. Wakiwa wanapiga story, mara baba yake na Norman akawa ameingia pale ndani na Mwamba akawa anamtambulisha Olade kwa baba yake, na baba yake akasema kwamba mnatakiwa mtumie muda mwingi sana kwenye kusoma kuliko kupiga story, na kisha akatoka hapa ndani. Mida ya usiku inapofika, Ivy anaonekana yuko na Madam Chineke chumbani. Madam anasema yani mapenzi kwenye bichi, na huku akisema kwamba Madam Debla ameamini ujinga uliomwambia, na kisha Madam Chineke akasema kwamba kwa hiyo unatakaje? Ivy akasema kwamba nataka kule chini mpenzi. Basi Madam Chineke akainamia huku Ivy ni miguno tu. Upande wa pili Ivy anamuuliza Norman, kwa nini unaogopa? Na mzee baba anasema kwamba kwa sababu hayupo anayenipenda. Mwamba anasema kwamba hakuna mtu yoyote yule ambaye anampenda shetani, lakini shetani hamuogopi mtu yoyote yule. Na Mwamba akamkazia sana mjomba kwa nini anaogopa, na mzee baba akasema kwamba kwa sababu hakuna chochote kile nilicho nacho kitakachonifanya mimi nikubalike. Mwamba akasikitika sana na akasema kwamba unafikiri hauna ambacho kitakachokufanya wewe ukubalike? Hebu jiangalie, una muonekano mzuri, una akili na pia unatoka kwenye familia ya kitajiri, una pesa, kwa hiyo hiyo sio sababu. Niambie kwa nini unaogopa? Kwa sababu kila mtu anasema mimi ni wa ajabu. Hebu muangalie baba yako. Baba yako ni mfano mzuri wa mtu wa ajabu, lakini aliweza Kuongea na mama yako na wakaweza kupata wewe. Niambie ni kwa nini unaogopa? Ni kwa sababu nimechagua kuwa hivyo. Angalia Norman, kila aibu unayoipata ni wewe umechagua kuipata. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kufanya maamuzi sahihi. Na siku inayofuata darasani, wanafunzi wote hapa wanaonekana kuwa bize. Yaani hapa wajomba kila mtu na wake. Wakupiga picha wanapiga, wakujirekodi wanajirekodi, wakujisnap nao pia wanajisnap, wakujiposti TikTok nao ni hivyo hivyo. Mara mwalimu huyu anaitwa Amadi akaingia huku darasani na akasema kwamba kila mtu atoe daftari lake la English. Hivyo wanafunzi hawa wakabaki tu wanamwangalia mwalimu huyu, na mwalimu huyu akasema kwamba leo tunaenda kujifunza kuhusu. Kabla hajamalizia, baada ya kugeuka tu kwa wanafunzi, Madam Amadi akaonyeshwa paja hili lilikuwa limenona na Ivy, na huku wanafunzi wengine wakimwangalia kimahaba. Mwalimu Hamadi mjomba akasimama na kisha akatoka huku darasani. Wanafunzi hawa ni kumcheka tu mwamba. Baadaye Olade anaonekana akiongea na mrembo, na huku Norman amekaa tu pembeni akimwangalia mjomba, na kisha wamba wanapigana busu, na kisha mrembo akaondoka. Norman akamwambia Olade, wewe ni mtu noma sana, huyu ni msichana wa tano sasa hivi. Na mwamba anauliza unawezaje kufanya hivyo? Na mwamba akasema kwamba hata usijali, lazima tu utapata attention zao. Unachotakiwa kukifanya ni kufuata tu kile ambacho mimi nakwambia. Na Norman anasema kwamba mimi nakuamini. Na huku akiwa darasani, Defen anamfuata Olade na kumuuliza kwa nini umeamua kuwa rafiki na mtu ambaye darasa zima lilikuwa linamtenga. Na Olade anasema kwamba mimi sina tabia ya kumbagua mtu na wala hana tabia ya kufuata mkumbo kwa watu. Na mjomba akasema kwamba bora uondoke hapa kwa maana boyfriend wako asije katukuta. Basi Defen akaondoka, lakini ameshatokea kumpenda Olade. Sasa leo Norman anaonekana kuingia darasani kwa matizi ya kibisho, yaani mwamba huyo hapa, na kila aliyekuwa akimwangalia hapa akabaki mdomo wazi. Mwamba amebadilika kinoma, yaani mjomba anavutia ile mbaya, mademu wote hapa waamini. Basi mjomba akawazungukia hapa mbele kwa mapozi na kisha akaelekea kwa mchizi wake Olade. Wajomba wakahag. Wanafunzi wote ambao walikuwa wanamdharau Norman hapa darasani wakabaki wanamshangaa tu na kumuona kama mjomba ni mtu wa tofauti kabisa. Basi kama kawaida, wanafunzi wakaanza kumzunguka hapa mwamba na huku wakimshikashika, na huu Olade mchizi wake akiwa anamrekodi video. Haya mambo ndio Norman alikuwa anayataka sasa. Yaani hapa chuchu zimemzunguka kila upande. Muda wa kuondoka kwenda nyumbani, Norman anaonekana yuko na Steph. Basi mjomba akawa anampa maneno mazuri sana ubibie ili mtoto akae kwenye mstari. Akamfungulia mlango wa gari na kisha bibie huyu akaingia kwenye gari na kisha akamwambia Olade tuondoke, lakini Olade akamwambia kwamba wewe nenda kajimalize. Hivyo wamba wakakubaliana na kisha mjomba akapanda kwenye chuma na kisha akaondoka. Na baada ya siku kupita, Olade akawasikia wanafunzi wawili wakizungumza kama Steph amekufa. Steph ndio yule mwanafunzi wa kike ambaye aliondoka na Norman siku kadhaa tu hapa nyuma. Na mwamba akawafuata bibia hawa na kuwauliza, nimesikia mkizungumza kama Steph amekufa. Na mwamba akawauliza, je, mnajua ni kitu gani ambacho kimemuua? Na bibi huyu akasema kwamba Steph alikuwa anaumwa asma, lakini haikuwa tishio sana kiasi kwamba mpaka kufa. Na akaongeza kwa kusema kwamba eti amesikia kama Steph amekufa kifo cha ajabu. Hivyo wamba wakawa wanasikitika tu hapa. Na baadaye darasani Norman akasema kwamba anataka achukue nafasi hii kumwalika moja moja humu darasani kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ambayo ataifanya nyumbani kwao. Hivyo wanafunzi wote hapa wakafurahi sana kusikia hivyo. Na leo shuleni Madam Chineke akiwa anawapa wanafunzi somo, mara Aili akaanza kucheka na hapo hapo akaanza kulia. Mwalimu huyu akabaki tu anashangaa na kuuliza ana tatizo gani. Na baadaye Norman anaonekana anataka kuingia kwenye gari yake, mara Olade anafika na kumkwida mjomba, na Olade akawa anamuuliza Norman, umemfanya nini bibia wa watu? Na Norman akasema kwamba mimi sijafanya kitu chochote kile. Na Olade akasema kwamba Steph mara ya mwisho ulimchukua na kwenda naye ghetto, na baada ya siku kadhaa bibia yule alikufa na Ali amegeuka kuwa kichaa baada tu ya kushiriki kwenye pati yako. Na mjomba akamkazia, niambie umewafanya kitu gani? Niambie unawafanya nini hawa wasichana? Norman akamaindi sana na kumuuliza Olade, umechanganyikiwa? Na mwamba akasema kwamba nilikuwa mjinga kufikiri kama tunaweza kuwa marafiki, lakini hata wewe ni kama wao tu. Na mwamba anasema kwamba usiwe mwepesi kumjaji mtu bila kujua ni kitu gani anapitia. Sasa hapa kuna siri gani ambayo imejificha? Twende sawa mwanzo mpaka mwisho, tutajua tu.
Na Olade akasema kwamba niambie ni kitu gani ambacho uniambii. Na Norman akakasirika na akasema kwamba nimeanza kuishi maisha ambayo nilikuwa nayataka. Na Mwamba akasema kwamba Olade, kwani wewe huoni sasa hivi na uwezo wa kumpata demu yoyote yule ambaye namtaka? Attention yote ambayo nilikuwa naitaka sasa hivi naipata, lakini aliyenisaidia mpaka yote haya nayapata hayafurahii hata kidogo. Na Mwamba akasema kwamba kama sasa hivi unanionea wivu basi uniambie. Hivyo Wamba wakaanza kufokeana sana hapa na kutunishiana sana misuri. Yaani mjomba kwa sasa hivi amebadilika kama sura wa mwanzo ambaye darasa lote lilikuwa linamkataa. Na Mwamba akasema kwamba najua kabisa kama ungeliona hili linakuja mbele yetu basi usingenibadilisha kabisa. Olade akamfuata Norman na kumwambia kwamba naona sasa hivi umeshachanganyikiwa. Na kisha Olade akaondoka zake. Na leo Madam Chineke anamuonya Mwalimu Amadi akae mbali na Ivy kwani ni mtu wake. Hivyo Mwamba akabaki anashangaa tu. Na Mwamba akauliza, kwa hivyo unanipandishia sauti kwa sababu ya mwanamke mwenzako? Na Mwamba akasema kwamba Chineke, hivi wewe ni mzima? Kwa sababu ya mwanamke mwenzako ambaye ana kisima kama cha kwako, hivyo unanipigia kelele. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kipindi ambacho Mungu anaitengeneza hii dunia, Mungu alimuumba Adam na Eva, na sio Eva kwa Eva wala Adam kwa Adam. Na tena bora uniache kwa sababu nitakuripoti. Utaenda kuishia gerezani kwa miaka 20 kwa kushiriki mapenzi ya jinsia moja na tena na mwanafunzi. Lakini Madam Chineke akamuonya Mwamba kusema kwamba nimeshasema kaa mbali na Ivy. Na kisha Madam Chineke akasepa zake. Upande wa pili darasani, Norman anaonekana ameibebelea bebe, anaipigisha story. Na muda huo huo Olade anakuja hapa na kumwambia Norman, nataka kuongea na wewe. Lakini Norman anasema kwamba mimi sina cha kuongea na wewe. Olade akawa mkali sana. Hivyo Mwamba akaiambia bebe iwapishe kidogo. Na Mwamba akasema kwamba Norman, nisamee kwa kila kitu. Lakini mjomba akabaki anashangaa tu. Lakini upande wa pili Ivy na Madam Chineke wanaonekana wako guest wanafanya kwao. Na Ivy anamwambia Chineke, najua kama umenimisi. Na wakati wanataka kuliwasha gari lao, mara mlango unagongwa. Chineke baada ya kufungua mlango anamuona ni mwalimu Amadi. Na Chineke anamuuliza Amadi, unafanya nini hapa? Na Amadi naye anamuuliza, na wewe unafanya nini hapa? Na Chineke anamwambia Amadi, mimi ndo natakiwa nikuulize hilo swali. Na Amadi naye anamwambia Chineke, hata mimi ndo natakiwa nikuulize wewe hilo swali. Ivy akasema kwamba mimi ndo nimemwalika aje. Lakini Chineke akamuuliza Ivy, mpenzi, ndio nini hivi? Lakini Ivy akasema kwamba sisi wote tunahitaji raha. Lakini mwalimu Amadi akamuuliza Ivy, kwa hiyo unataka nipate raha na kwa Chineke? Chineke naye hamtaki mwalimu Amadi. Lakini Ivy akasema kwamba nitawalipa $1,000 ili niwe na nyinyi wawili. Hivyo wote wakabaki wanashangaa $1,000. Lakini Ivy akasema kwamba ndiyo, hata ni yuko serious. Baada ya kusikia hivyo wote wakatulia. Upande wa pili Norman anaonekana kuingiza chuchu huku magetoni. Hivyo Olade akaja kumpa tano mchizi wake, na Mwamba akamwambia huyu bebe akae tu tena ajisikie yuko nyumbani. Olade akanyanyuka kumwachia nafasi mchizi wake ili afanye mambo yake na huyu mlembo. Sasa Olade akiwa anazunguka zunguka nyumbani kwa kina Norman, mara akasikia sauti inamwambia kuwa huwezi kujificha, na sauti hii inatoka chumbani. Sauti hii inasema kwamba ingia ndani. Olade baada ya kuingia anakutana na mambo ya ajabu huku chumbani, na sauti inaendelea kusema tu huwezi kujificha kutoka kwangu, naitaka nafsi yako. Huku ndani kunaonekana kuna jeneza la mtoto, mishumaa na mambo mengine ya kishetani. Sauti inaendelea kwa kusema kwamba sogea karibu, na ukutani kunaonekana kuna picha moja ya ajabu. Olade baada ya kuona hivi akakimbilia mlangoni na kisha akawa anafungua mlango, lakini mlango huu unagoma kufunguka, na sauti inasikika ikisema kwamba naitaka nafsi yako. Baba anasema kwamba vizuri, lakini tuna tatizo. Wamba wanaonekana wanaingia kwenye kile chumba ambacho Olade aliingia na akashindwa kutoka, na mzee baba anasema kwamba hivi unajua kama unaweza usiondoke mzima humu ndani? Lakini Olade akasema kwamba vipi kama nitawapa ofa ambayo mtashindwa kuikataa? Norman akamuuliza ofa yako ni ipi? Olade akasema kwamba shida yenu si mabinti, basi mimi Olade ndiyo suluhisho lenu. Na Mwamba akasema kwamba lakini pia mnatakiwa mnilipe kwa sababu kazi hii sio nyepesi. Baba akasema kwamba kwa sasa anahitaji msichana ambaye ni bikra. Olade akasema kwamba msichana bikra, na baba akasema ndiyo. Na Mwamba akasema huyo itakuwa ni ngumu kumpata, lakini mzee baba akasema kwamba mnaye mmoja darasani kwenu. Lakini Olade akasema kwamba haiwezekani, yani msichana bikra ndani ya darasa la XX2. Norman akasema kwamba Daphne ndio bikra. Olade kusikia hivyo akashangaa sana. Baba Huyu akasema kwamba huyo ndio binti ambaye mimi namtaka, na baba huyu akaongeza kwa kusema, kijana, unatakiwa utimize hiki ambacho umekitaka wewe mwenyewe, na kama ukishindwa ndani ya siku 7 utakufa wewe badala yake. Hivyo Olade akahisi kuchanganyikiwa, na baba huyu akasema kwamba taja kiasi chako chochote kile cha pesa na mimi nitakulipa. Madam Chineke na mwalimu Amadi wanaonekana pamoja. Ivy ameomba akutane nao wote wawili. Sasa hapa hapo anajiuliza akawaitia nini? Madam Chineke akasema kwamba labda anataka tupatie tena pesa, hivyo wajomba wakawa wanacheka tu hapa. Ivy anaonekana ameshafika hapa. Ni nani kati yenu aliyeniambukiza ukimwi? Wote baada ya kusikia hivyo wakabaki wameduaa, na huo ndio unakuwa mwisho wa part 1 wa huu mzigo. Hakikisha una subscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata part 2. Mimi naitwa Bry DSM, mtoto wa Simba ni Simba. In case ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hakikisha umesubscribe. Tukutane kwenye mzigo mwingine next time. Bye.